Nzuri sana ya Leila Kayondo yuko na Jose Chameleone kutoka pande za Uganda. Big time sana kwa ngome inaitwa Nyumira. So kama ulikuwa hujafahamu vizuri, inabidi sasa tuanze kujuza kwamba bwana, Uganda sasa hivi wanapenda sana kuimba ile asili ya kwao, tofauti na Bongo Tanzania, pengine hata Kenya hivi. Sound ya muziki wa Uganda ina sound kama muziki wa Jamaica hivi, na ndio maana unaona watu wengi wanakuambia Waganda wachoyo kwa sababu tu wameamua kuimba mziki na kujua sana asili ya kwao. So big time sana kwa Jose Chameleone, Leila Kayondo, Nyumirwa, so track hiyo hapo umesikiliza, lakini pia kuna ngoma sana ambayo umesikiliza. Lakini asante sana kwa everyone ambao wanaenjoy kusikilizia show saa hii inaitwa Haki za Msanii. Mimi ni Swaiba Tanzania. Asante sana kwa Eco Sanaa, asante sana kwa Sidea Tanzania. Sasa mimi nakujuza kitu kimoja ambacho ni mchongo sasa hivi. Kesho wenyewe wanakuambia ni sikukuu ile Idi Mosi, panapo majaliwa au vibana. Sasa kama unataka sehemu ya kuenjoy na unataka kutulia na washikaji zako, hutaki makelele kelele mengi sana, unataka utulie, kwa sababu unajua kuna wengi ambao watakuwa busy sana pale na Instagram, lakini lazima uhitaji bando. Sasa hii sehemu ambayo nakutajia unaweza kupata bando bure na utaweza kupata sehemu ya kutulia, utapiga kinywa chako ambacho kipo vizuri sana. Ukishapiga pilau nini umeshiba, basi unatulia hiyo sehemu panaitwa Sidea Tanzania. Lakini pia Eco Sana Terrace inapatikana hapo pia. So unaweza kuwachekia jamaa pia kupitia ukurasa wa Instagram watumia Sidea Tanzania, lakini pia Eco Sana Hub. Ukifika hapo then we request tu eneo lolote. So unafika hapo, au kama unaona kabisa hii njia ngumu ya kupita huko mitandaoni, personally dondoka mitaa fulani ya Mbezi Beach, mitaa ya Tanki Bovu, so jirani na Shamo Tower pale, utafuta mtaa unaitwa Mnada Zagawa, nyumba nambari 5. Basi hapo utafika sehemu ambapo inaitwa Sidea Tanzania, lakini pia sehemu hiyo hiyo panaitwa Eco Sana Terrace, ambapo utapata vitu vingi sana vyote ambavyo nimekuambia. So utapata nafasi pia kuona sehemu ambapo wapo samaki ambao wanafugwa. So ni kaeneo kazuri, niamini mimi. Ukipita pale Instagram pia utaona matangazo vile ambavyo najieleza big time sana. Lakini kama tupata nafasi ya kutaka ofisi yako, ambaye ni kijana ambaye unaona kulipia huko imekuwa ni mtihani kidogo, basi sehemu nyingine ambayo nakutana nao ni Sidea pia. So Sidea wanatoa nafasi ya kijana yoyote ambaye unataka kujenga au kuweka ofisi yako sehemu salama kabisa, basi chap kidogo njoo upate hapa kiofisi chako kizuri, lakini utapata muda wa kutumia free wifi na kupata kifungua kinywa, wenyewe wanakuambia chai na vitu vingine vingi sana, na utalipia kiasi kidogo sana cha pesa, lakini utaenjoy pia matumizi ya hapa. Big time sana kwa yote ambaye umepita pale Instagram yetu kupitia midundo_online, lakini pia kupitia Swaiba Tanzania ukadondosha comment yako pale, inakuwa ni mzuka. Nikwambia tuko na mjadala mmoja ambao ni mrahisi sana, lakini pia ni mgumu sana. Tufanye njia gani ili mradi muziki wa asili uweze kupata promotion kama vile ambavyo miziki mingine inapata promotion, na wasanii hao ambao wanafanya muziki wa asili uweze kufika mbali zaidi. Sasa itakuwa mchongo. Una nafasi ya kutosha, dondoka pale Instagram yangu ni cheki pia, alafu ukiacha comment yako mimi tukutana baadaye. Lakini leo tupo na Jafari, right? Yeah, Jafari. Jafari, ili jina la mbele lile naona kidogo ni mtihani lile. Hivyo kilitamka kwenye unavyotamkaga linatamkwaje lile?
Bandukine.
Bandukine. Hebu sogelea mic kidogo hapo. Bandukine.
Bandukine, yes.
Sasa Bandukine. Hivi ni kilugha hicho? Kilugha gani hicho?
Hicho ni Kindengereko.
Kindengereko. Ah, bwana ndugu zangu Kindengereko, Bandukine. Hivi maana yake nini ile?
Maana yake umenitukana.
Ah, sasa hiyo shehe wangu kama ndo maana yake umenitukana inakuwaje sasa ikawa jina lako? Ah?
Unajua hilo ni jina nimepata kutoka kwa babangu mlezi ambaye anaitwa Bandukine.
Oh yeah. Okay.
Kwa hiyo yeye alinilea baada ya mzee wangu kufariki. Kwa hiyo mimi pia niliona heshima kutumia jina la mtu ambaye amenilea, lakini babangu mzazi kabisa jina lake almaarufu alikuwa anaitwa Mikanda.
Ah. Mikanda.
Yes.
Sasa mikanda si ndio hii wale wazee ambao tumekulia kota. Sasa mzee kwambia nichukue mkanda ujue he kuna kisanga hapa. Au mikanda ambayo tunavaa kiunoni nini?
Kweli kweli, kwa sababu mzee wangu alikuwa mwanajeshi. Kwa hiyo alikuwa na ule mkanda wa jeshi, kwa hiyo watu walikuwa wanapenda kumuita jina hilo kwa sababu akivaa mkanda anapenda kuonyesha.
Ah, ndo maana. Big time sana kwake. Au vipi? Tumpe saluti za kutosha mzee pia kwa jina ambalo limekuwa kama icon eh.
Yes, yes.
Lilikuwa nilokuwa kwa kweli alikuwa anapenda kuvaa mikanda ndo mkamwa bwana mtute mikanda tu ya maisha yaendelee.
Hapana, sio la ukoo, alikuwa tu anapenda kuvaa mikanda, mkanda wake wa jeshi huo, lakini ukoo kabisa ni nyumba. Yeah.
Uko?
Ni nyumba.
Yaani ukoo unaitwa jina nyumba?
Yeah, ukoo wa nyumba.
Ah, ukoo wa nyumba.
Yeah.
Da, I see. Majina ya Kindengereko yote hayo.
E bwana, pagumu hapo. Unyakyusani kule ungesikia kina Mwamwa. Sasa sijui uko Dodoma ndugu zangu Wagogo sio ungeita kina nani. Sasa tutaenda kwa mzee wangu. Mimi nataka nijue kitu kimoja kutokea kwako. Muziki na maisha tunasemaga hivyo, si ndio?
Ndio, ndio.
Maisha na muziki.
Ndio.
Jana ilikuwa miaka 40 ya hayati Bob Marley. Kitu gani ambacho unakumbuka kutokea kwake?
Yeah. Nimejifunza kutoka kwenye message za nyimbo zake. Unajua ukisikiliza nyimbo za Bobu sio tu nyimbo watu wanaimba, lakini ni vitu ambavyo unajifunza na vinatokea kwenye maisha ya kila siku.
Okay.
Kwa hiyo kama kijana ukiwa unasikiliza nyimbo za Bobu na kuweza kuzimeditate vizuri, tuna mengi ya kujifunza kwenye nyimbo zake.
Yeah. Okay.
Yeah.
Bwana we. Hivi mfano ungebahatika kuonana naye, yani ile personally, kitu gani ambacho ungeweza kupiga naye story cha kwanza kabisa?
Mimi ningeweza kumuuliza kwanza amepata wapi busara ya kuandika nyimbo ambazo yeye anaandika.
Busara zinakuja tu, Mwenyezi Mungu anakubariki au.
Ni kweli, lakini unajua ni mimi kwangu Bobu ni kama vile nabii, kwa sababu ukisikiliza nyimbo za Bobu hakuna nyimbo ambayo anahamasisha kitu kibaya, kuanzia kwenye mapenzi, kwenye uhusiano wa Afrika, yani kwenye maisha kwa ujumla, yani amegusa kila nyanza ya kwenye maskini, matajiri.
Yeah. Okay.
Ya, jana tu nilikuwa naangalia interview ya Bobu ambayo aliulizwa kwamba bwana, nasikia wewe tajiri sana, una pesa nyingi sana benki.
Bwana we.
Akawa anasema utajiri, yani utajiri ndio nini yani? Yani mimi sio tajiri, utajiri ni kuishi na ndugu zangu na kwenye kuishi kwa upendo.
Oho.
Kwa hiyo yani yeye alikuwa kuamini kitu ambacho sisi wengi tunaamini kwenye mambo ya pesa, kwa ufahari. Yeye alikuwa anaamini kwenye upendo na mshikamano.
Oh yeah. Big time sana kwa Bobu, lakini pia big time sana kwa mwanangu yote ambaye mpaka saa hii unaendelea kusikiza Midundo Radio kupitia www.midundoradio.co.tz, sauti za Afrika Mashariki. Mpe tano kama vile ambavyo ndugu yetu bwana, of course Mani Kifimbo anakuambia ngoma yake mpe tano. So mpe tano zozote mshikaji yote ambaye anamkubali Bobu. E bwana, Jumamosi wanafanya tamasha, right? Sio kama utakuwa unafahamu hilo.
Yeah, Bob Marley.
Yeah.
Yeah, ndio nafahamu.
Kuna ndugu yangu nilikuwa napiga naye story jana kwamba bana, wanaofanya hili tamasha wanalikosea sana. Bob ni mtu mkubwa sana duniani, lakini tamasha wanaliendesha kienyeji. Kuna makosa tumeona kwa mwaka jana, mwaka majuzi nini ambao mwaka huu upendi labda itokeze.
Kweli kwa bahati nzuri mimi kidogo nimefanya kazi na Rasta kwa muda mrefu na nimeshiriki kwenye Bob Marley muda mrefu.
Yeah.
Hata hii ya Jumamosi pia naenda kushiriki.
Ah.
Ya, naenda kufanya na wasanii kadhaa pale.
Okay.
Kwa hiyo si kwamba wanalikosea, tatizo lipo kwenye budget au sponsor, kwa sababu wao wanavyofanya hamna mtu ambaye anawadhamini kwenye kufanya kile kitu.
Oh yeah.
Wanafanya wao kama wao, marasta wana labda wanachanga au labda kama kuna rasta na vyombo ni kwa namna hiyo, lakini hamna mtu ambaye anasema anadhamini labda anaweka labda milioni 20 au milioni 50.
Pesa pale. Yeah.
Na unajua bila pesa huwezi kufanya kitu kizuri, ni ngumu sana.
Okay.
Ya, kwa hiyo nafikiri tatizo lipo kwenye pesa pale. Ndio maana inaonekana kama ilivyo.
Oh yeah. Wataka nafasi ya kwenda kujionea kile ambacho kinafanyika, basi chap kidogo Cocoland Jumamosi hapa pale Ununio. So utapata kuona vile ambavyo watu wanamwenzi hayati Bob Marley kwa kazi yake nzuri ambayo alikuwa anaifanya. So niko na ndugu yangu Jafari, tunapiga story, tunashare mambo mengi sana. Hebu tuanze story yako mzee wangu. Mziki unaanza, lakini kwa nini uliamua kupiga hichi ambacho unakifanya sasa hivi?
Kiukweli mimi nilijikuta tu nipo kwenye mziki.
Oh yeah.
Nilikupo sina ndoto ya kuwa mwanamziki au kuwa msanii. Kwa sababu nakumbuka kipindi nipo Dar es Salaam, kwa sababu nimekulia kijijini, lakini nikawa nimekuja Dar es Salaam. Kwa hiyo nilivyokuja nilikuwa najishughulisha na mambo ya kutengeneza vibatari.
Okay. Vibatari vile unawasha ni vile vya zamani sana. Bwana, kipindi hicho umeme hujasambaa kila sehemu.
Kabisa.
Laka vijui hivyo.
Kwa hiyo nikawa nimedumu kwenye hiyo kazi kama miaka 4 hivi.
Oh yeah.
Kwa hiyo mtaani hivi, mtaa wa pili kutokea nyumbani, kulikuwa na vikundi vya ngoma.
Okay.
Ngoma na bendi ambayo ilikuwa inaitwa Mwela, Mwela Band.
Ah.
Kwa hiyo nikawa naenda kuangalia.
Mambo ya Kizaramo haya.
Kwa hiyo safari ndio ilianzia hapo, lakini nakumbuka mwaka 2011 Kuna kakaangu mmoja anaitwa Las Gwandumi.
Ndio. Ah, Jumamosi ataperform pia.
Yeah, yeye Yeah, ataperform pia, nitaperform naye pia.
Okay.
Kwa hiyo yeye alichukua sasa, akawa amenichukua kama mdogo wake, nikawa naishi naye na akaanza kunifundisha mambo ya mziki pia, alikuwa ananilipa kila mwezi.
Ah. Lasi Gwandumi, big time sana kwako, uliokoa kipaji kwa kijana, lakini unasema hukuwahi kufikiria kama utakuwa mwanamuziki.
Ndio.
Ghafla tu ukaja huyo mwanamuziki. Da. Hii ni ndoto ya ukubwani au?
Kiukweli unajua mimi ni kijana ambaye nimetokea kwenye maisha magumu kidogo kwa sababu wazee wangu walitangulia kipindi nipo mdogo.
Okay.
Kwa hiyo kama unavyojua nguzo ikitoka hivi kidogo huku kunatetereka.
Yeah.
Kwa hiyo kiukweli wakati naanza mziki sikuwa napenda mziki, bali nilifanya kwa sababu najua kwenye mziki kuna pesa.
Chochote.
Yes. Kwa hiyo ilinichukua muda kidogo mimi kuweza kupenda mziki, na baadaye nikawa nimekuja kupata nafasi ya kusoma mziki inaitwa Music Mayday.
Okay.
Na Ilikuwa Mikocheni.
Ilikuwa sehemu gani hiyo? Ah.
Mikocheni, na niliweza kusoma kwa miaka 2.
Ndio.
Na Mungu alijalia nilikuwa mwanafunzi bora pale shuleni.
Okay.
Kwa hiyo pia nikapata pia ufadhili wa kwenda kusoma jinsi ya kufundisha ualimu. Ya kusomea ualimu Ethiopia.
Okay.
Ya, kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa safari. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni mwalimu pia wa muziki.
Ndoto yako kubwa ilikuwa ni ipi? Kama hiyo ya kuimba ilikuwa sio ndoto yako. So ndoto yako kubwa ilikuwa ni ipi?
Mimi ndoto yangu bwana ilikuwa kwenye kucheza mpira. Nilikuwa napenda sana kucheza mpira.
Bwana we.
Ya, napenda sana kucheza mpira.
Hivi anatokea mambo ya Simba na Yanga wewe unajisikiaje yani? Hao wacheza mpira bwana, si mnakuwa mna feel, mna mzazi feeling zenu zile.
Kiukweli ni Simba na Yanga ni timu pinzani. Yaani mimi nipo Simba.
Ah, upo Simba.
Nipo Simba.
Wewe mnyama. Sawa. Sasa kuna wale ambao walitokea kwenye mpira wakaja kwenye mziki. Kuna wale ambao walitokea kwenye mziki wakaenda kwenye mpira, au vipi? Of course big time sana kwa Phobia, alikuwa mchezaji zamani sana maji maji huko, lakini mpira ukamshinda akaja kwenye mziki. So wapo ambao walitokea kwenye mziki wakaenda kwenye mpira, au vipi? Moja ya kwanza Msuva. Kile kipaji ambacho ulikuwa nacho, unafikiri kitu gani ambacho kilikuwa kinafanyisha mpaka usifanye vizuri kwenye mpira mpaka ukaja huku kwenye mziki?
Unajua kwenye mpira ni kidogo kuna changamoto nyingi. Changamoto za kuumia na hakuna uwezo wa kimfano labda ukivunjika kwenye mpira ni ngumu sana kwenda kupata matibabu ambayo yanaweza kufanya tena urudi tena uwanjani, hasa kwa sisi ambao vipato vyetu vipo vya chini sana. Lakini kwenye mziki ni ngumu sana kuumia kwa sababu wenyewe unaenda tu stage labda unapiga gitaa au kwa hiyo yani ile hali ya usalama pia ni rahisi, kwa sababu mimi nakumbuka niliumiaga uwanjani.
Oho.
Na hakuna mwangalizi ambaye mimi alikuwa ananiangalia, kwa hiyo nilijikuta tu nipo mwenyewe na shida ndani.
Okay.
Hivyo.
Kuna ndugu yangu nilikuwa napiga naye story, aliniambia mziki ambao wa asili kidogo hauna challenge kama huu ambao wanafanya watu wengine. Rushwa rushwa zile kama hazipo hivi. Hebu tu prove wrong hapo. Wewe ni mwalimu alafu umeshapita huko then unafanya huo mziki. Hii kitu ambacho kinaongeleka ni kweli hakuna vitu kama hivyo?
Siwezi kusema kwamba kuna rushwa au hakuna. Lakini inaweza ikawepo au isiwepo kwa namna moja au nyingine.
Okay.
Kwa sababu leo hii ukisema upeleke mziki wa asili kwenye redio ni ngumu sana kuweza kupata Airtime.
airtime. Oh, yeah.
Yes. Ni ngumu sana.
Okay.
Kwa sababu wanasema hauna mashabiki.
Uhu.
Yeah.
Kweli?
Yeah. Mimi mwenyewe pia siamini kwa sababu unakuta tukipiga kwenye show watu wanakuja ni wale wale ambao wanasikiliza nyimbo nyingine.
Okay.
Kwa hiyo pengine labda ni ile tu hali ya kutoa kitu, kwa sababu unajua wenzetu wa miziki mingine kidogo wanaweka na budget, lakini sisi kulingana na hali halisi unakuta hatuna hiyo budget ya. Kwa hiyo naweza nikasema ipo kwa namna hiyo, kwa sababu kama huwezi kutoa pesa hauwezi kupata airtime. Ingawa zipo baadhi ya redio ambazo zinapiga bila hizo mambo.
Sio kwamba muziki wenu nyinyi ndio hamjaji express sana kupeleka redioni?
Inaweza ikawa hivyo, lakini siamini hiyo sana. Unajua kuna ile hali ya uoga tumejengewa. Unajua ni kama mtoto na kadri unavyozidi kumlea ndivyo akuavyo. Kwa hiyo sisi tumejengewa ile hali ya uoga kwamba ukienda redio hauwezi kupigwa, hauwezi kupata airtime kama huna pesa. Kwa muda mwingine unalazimika kuwa na CD yako au na nyimbo yako ndani kwa kujiona kwamba hauna pesa.
Ya, kwa hiyo lakini kuna redio, kuna Midundo, kuna Boresha Radio, watu wanapeleka nyimbo kwa sababu wanajua kabisa hizi sehemu ni utakiwi kutoa chochote, yani hauwezi kufikiria kupeleka nyimbo yako.
Oh yeah. Big time kwa wote ambao unasikiliza, kama ulikuwa unahisi unabaniwa baniwa huko, hebu njoo hapa bwana. Sisi hapa tunafanya free kabisa, leta ngoma yako ili mradi ni kali, tutaipiga vizuri tu. BASATA hujapita wewe?
Ah, BASATA nimepita.
Umepita kweli?
Eh.
Kikao cha juzi ulikuwepo?
Ah, kikao cha juzi sijakuwepo kwa sababu pia ni kuna project sasa hivi nasimamia. Kwa hiyo ni inanibana sana. Kwa hiyo sijaweza kufanikiwa kwenda kwenye kikao.
Zile sheria zao zile vipi zile? Wewe unazionaje?
Ah, kiukweli unajua muda mwingine ni ngumu kusema kweli kulingana na hali halisi, lakini kiukweli mtu ambaye amefikiria ile sheria ninaweza nikasema kidogo ana matatizo ya kufikiria. Kwa sababu kama mimi ambaye nimeishia darasa la saba naona kabisa ile sheria ni mbaya. Mtu ambaye labda ana masters, ana diploma au ana elimu kubwa anawezaje kukosa kujua kama ile kitu ni mbaya? Kwa hiyo inawezekana ikawa hawajui au roho mbaya pia. Yeah.
Tangia uanze kufanya muziki huu wa live ambao unafanya, umekulipa kiasi gani? Na kama hujakulipa kwa sababu gani unafanya mpaka sasa hivi?
Ah, unajua muziki kuna namna nyingi sana ya mafanikio. Kuna wengine mafanikio hapo kwenye pesa, lakini pia wengine mafanikio hapo kwenye vitu vingine. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ni umenilipa sana.
Ah, bwana.
Ya, umenilipa sana vizuri sana. Kwa sababu maisha ambayo nilikuwa naishi nyuma au uelewa ambao nilikuwa nao nyuma sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Muziki umenikutanisha na watu wengi, lakini pia umenipeleka sehemu nyingi.
Oh.
Ya. Kwa hiyo hiyo tu mojawapo ni sehemu ya kufanikiwa. Kuna sehemu nyingine, yani tusiseme mbali, hata Kenya.
Ushafika hapo.
Yaani mtu mimi ni labda kwa kazi yangu tuseme labda ya vibatari. Ni Kenya ningeenda kufanya nini? Yaani tusichukulie labda Ulaya wapi.
Hivyo unaendelea nayo ile kazi au ulipiga chini?
Ah, ile unajua nilikuwa nafanya ile lakini haikuwa ipo kwenye moyo.
Okay. Ah, sawa. Ushapiga Sauti za Busara?
Ah, nishapiga.
Hebu tupe experience kwanza. Utofauti wa Sauti za Busara na matamasha mengine.
Ah, unajua tamasha la Sauti za Busara ni tamasha kubwa. Tamasha kubwa sana, na ukipiga Sauti za Busara unawapigia watu wengi zaidi.
Ndio.
Na mwaka ambao nilipiga nafikiri walikuwa watu, yaani ukumbi ulijaa, sina maximum ya watu wangapi, lakini ni watu wengi sana. Kwa unakuta hata ile hofu ile kidogo ipo. Sio kama labda tukipiga sehemu nyingine ile. Ingawa kwa sasa hivi nina experience ya kutosha kwa sababu nimepiga matamasha mengine makubwa kama Tigo Fiesta, nilizunguka kama mikoa kadhaa na mengine mengine nje ya nchi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna kitu ambacho mimi huwa nawaza sana. Kuna ndugu yangu mmoja kwamba bwana wasanii wa kuimba imba hawajui kusoma muziki. Nikasema bwana si watakuja hapa ndugu zangu akina Jafari tutawauliza bwana wao waliwezaje mpaka wengine washindwe. Nyinyi mliwezaje ndugu zangu mpaka mkakaa darasani mkauandika muziki afu mkaja kupresent kwa watu?
Unajua muziki una njia mbili. Kwa hiyo mara nyingi sana kwenye kuchagua tu. Muziki una njia za ukweli na sahihi.
Okay.
Lakini pia muziki una njia za uongo na ambazo sio sahihi.
Bwana.
Kwa sababu wengine wanaimba lakini hawajui muziki. Lakini kuna wengine hawaimbi lakini wanaujua muziki.
Okay.
Kwa hiyo unakuta ambao hawajui muziki wamechagua kuongopa. Na ambao wanajua muziki wamechagua kwenye kupita njia sahihi.
Okay.
Na kwa mfano kuna wasanii wanaimba, kuna kwenye muziki kuna kitu kinaitwa ufunguo, yani key. Hawawezi kuimba hata kwenye key, kwa hiyo wakienda kwenye studio labda wanawekewa ile auto tune na ndo wanaimba, wanaendelea. Kwa hiyo ni wanaongopa wananchi kwamba bana sisi tunajua kuimba, lakini kiuhalisia sasa hawawezi. Na ndio maana unakuta wasanii wengi sana wakipiga live ni nyimbo unazisikia tofauti kabisa na vile ambavyo unasikia.
Hapo kuna kipengele. Kwa hiyo kuniambia Bongo Flava asilimia 99 wengi hawajui muziki.
Sisemi sana hawajui muziki, lakini asilimia 90 ni waongo. Ni ngumu sana kusema hivyo, lakini ndio hali halisi, kiukweli ndio hali halisi, kwa sababu mimi pia muda mwingine nafanyaga kazi na wasanii wa Bongo Flava.
Okay.
Ingawa sasa hivi kidogo Sipigi sana show kwa sababu ni unajua wanamuziki wapo wengi sana kwenye stage, lakini kwenye upande wa kufundisha ni wachache mno.
Ndio. Yes. Okay.
Kwa hiyo mimi nimebezi sana kwenye mambo ya kufundisha sasa hivi.
Kwa nini usiwe unashawishi hao wengine ambao wanaimba ukafa hujui muziki wajue muziki kupitia wewe?
Hiyo ipo, ni kuna program moja inakuja hivi soon tu inaitwa Rhythm Inspire.
Okay.
Rhythm Inspire inahusu sana mambo ya kusoma mziki pia na kuwashawishi vijana kwenye kuwa interested zaidi kwenye mambo ya kusoma notation na vitu vingine vya mziki.
Ah. E bwana, naitwa Jafari au vipi? Jafari Bandukine. Napiga naye story hapa, anakuja kutupa uzoefu ambao amekuwa nao kwa miaka mingi sana. Miaka mingapi sasa hivi kwenye muziki mzee wangu?
Miaka 9.
Ah, bwana 9. Kumi na ngapi? 12 hiyo. Tulianza, si ndio?
Eh.
Ah, sawa. Haina noma. Sema, kuna kitu ambacho nataka nikifahamu kutokea kwako. Jana nilikuwa napiga story na mtu mmoja kaniambia nilifukuzwa show Wasafi Festival. Sasa nikasema inakuwaje hapa ndugu yangu? Kuna siku ushawahi kwenda sehemu afu kashindwa vifaa vya kupigia, mtu akwambia bwana inabidi tufanye hivi, lakini ukasema mbona kama haiwezekani, mimi nataka moja mbili tatu.
Labda sijaelewa swali.
Yaani ushawahi kwenda kwenye show, umeitwa kwenye show, bwana inabidi uje upige hapa, lakini ukakuta vile vitu ambavyo viko pale havitoshelezi kwa wewe kufanya vitu vizuri.
Eh. Da, ni kweli hiyo ni mara nyingi sana imenitokea. Imenitokea mara nyingi sana. Na unajua watu wengi sana wanaandaa show lakini hawajui vile vitu ambavyo inabidi viwepo kwenye live.
Oh yeah.
Kwa mimi nishawahi kwenda sehemu mimi ni drama, ni mpiga drum, mpiga ngoma. Nimeenda sehemu kwenye ngoma hamna snare, hamna pedal, hamna nini.
Oh.
Kwa hiyo najaribu kuwauliza, unajua bwana hapa tumeandaa andaa tu. Kwa hiyo pia ni njia mojawapo ambayo inaweza kuwaonyesha kwamba wao sio wanamuziki, kwa sababu mwanamuziki mimi ukiniambia niandae show siwezi kusahau kinanda, siwezi kusahau cable, siwezi kusahau.
Bwana we.
Yaani lazima nitakuwekea seti nzima pale.
Okay.
Lakini mtu ambaye anaandaa afu anasahau kitu, tena anakwambia kabisa ni nini hicho?
Kipengele hicho.
Ni huyo sio kweli. Kwa hiyo hii imenitokea mara nyingi sana.
Wewe unatoka studio kusaidia kutengeneza mziki? Studio za kawaida za Bongo Flava.
Ya.
Changamoto gani ambayo unakutana nayo kule?
Changamoto ni ipo kwa sababu unajua mara nyingi sana Bongo Flava akienda studio anakuwa na vitu vyake ambavyo yeye mwenyewe anavisikia kichwani.
Oh yeah.
Na mara nyingi sana vinakuwa vile vya uongo uongo sasa. Kwa hiyo ukienda kumwambia kwamba bwana hiyo unaofanya kwenye mziki ni mzuri, lakini ukifanya hii ni mzuri zaidi. Hii ndio inauza hii.
Okay.
Kwa hiyo ipo. Hata hivi juzi tu nilikopo nafanya, ingawa hiyo ikopo kidogo nilikopo na mtu wa dance.
Oh.
So muda mwingine natengeneza muziki kwa ajili ya watu wa kudance.
Okay.
Kwa hiyo mtu unakuta anamtengenezea muziki kabisa kwamba bwana hii imekaa poa.
Pale kwenye Instagram yako zimetawala sana picha za unapiga drum, lakini sijaona sana picha za kuimba. Unaimba, unapiga drum, unafanya vitu vingapi pale kwenye seti nzima ya muziki?
Mimi si mwimbaji, niliimba tu nyimbo moja kipindi nipo shule kwa sababu ilitakiwa kwenye mtihani lazima uimbe. Kwa hiyo niliimba nyimbo moja, lakini mimi ni mpiga ngoma za kizungu, lakini pia mpiga ngoma za Kiswahili, lakini pia ni mwalimu wa mambo ya kusoma notation za muziki na drum set na hiyo percussion, na ni professional kabisa mwalimu.
Ndio. Ah, okay. Oh yeah. Oh. Okay.
Ya, yani
Sasa mbona mnajificha, watu wanakuwa wanawatafuta wakuti?
si kwamba tunajificha, ni tupo kwa sababu mimi napatikana mara nyingi, yani katika mtu ambaye anapatikana kiurahisi ni mimi, na nimefanya workshop sehemu nyingi.
Okay.
Nimefanya workshop Zanzibar, hapa Dar es Salaam na sehemu nyingine nyingi pia.
Yep. Hebu tuambie kodi yako ambayo wewe unapatikana, yani kwamba bana ukimtaka Jafari sehemu yake ni hii, ni sehemu gani?
Mimi bwana napatikana Kinondoni.
Ah, Kino. Kino ipi sasa pale?
Biafra pale.
Ah, Biafra. Ndio kuna kijiwe chetu au ndo story tunapiga tu hapo?
Kuna kijiwe, kuna sehemu pale ya vijana ya inaitwa Jitambue, yani jielewe, yani kwamba wewe ni nani.
Okay. Ah. Okay.
Ya, lakini pia naishi pale pale maeneo ya Biafra pia.
Ah, nyumbani alafu pia tujitambue pia.
Yes.
Noma sana. Sema, kuna mada ambayo iko mezani hapa bwana. Mziki wenu kidogo unaonekana nyewe mfanyi sana promotion. Tunataka tufahamu kwa miaka 9 ambayo unayo kwenye game, unafikiri ni njia zipi ambazo unaweza kutumia afu mziki huu ambao tunaofanya sisi wa asili pamoja na kupiga drum na vitu vingine vingi, yani mziki wa live in general?
Upate promotion kama vile ambavyo Bongo Flava inapata promotion? Kitu gani kifanyike?
Kitu kikubwa ambacho inabidi tufanye, kwanza tuwaaminishe watu wa radio na mapromota kwamba huu muziki unapendwa.
Ndio. Sasa mnatumisha watu wa radio wakati nyie mrekodi? Nimesikia nyie mrekodi ngoma zenu, mnapiga tu live.
Sio kweli, sio kweli. Sio kweli. Kimfano mimi mpaka sasa hivi nimeshafanya album kama 4.
Okay.
Nimefanya na Isaac Abeneko album inaitwa Wakati, nimefanya na Swahili Yale album inaitwa Nadunda.
Yeah. Okay.
Nimefanya na Chikaya, nimefanya na Lasbandumi, nimefanya na wanamuziki wengi sana, nimerekodi album. Kwa hiyo ukiniambia kwamba warekodi, mimi siwezi kuamini kwenye hilo.
Bana. Kwa wanarekodi afu wanakaa nazo ndani. Labda tuanzie hapo.
Sasa pengine labda naweza nikasema wanakaa nazo ndani, lakini yani ni ile tu hali ya kwamba uoga.
Okay.
Ya, naweza nikasema uoga pia unachangia kwa sababu kuna wengine wanaenda kwenye station, CD zinapokelewa lakini hazipigwi.
Okay. Kuna ndugu yangu ananiambia hapa, hebu muulize swali moja huyu jamaa. Wapiga drum wengi wanaofanya muziki wengi huu ambao wanafanya wengi wanakuwa na rasta. Hebu tuanzie, imani ya rasta inapelekea kweli kufanya muziki huu ambao unaofanya? Na kwa nini wewe hauna rasta?
Unajua mimi kwanza mimi ni naweza nikasema sio rasta au ni rasta kwa sababu kwenye rasta kila Mwafrika ni rasta.
Eh?
Lakini
Hebu tufafanulie kwanza kwenye rasta?
kila Mwafrika ni rasta yani Hata wewe pia ni rasta.
Hata mimi ni rasta pia.
Sijasoma sana kwenye protocol za kirasta lakini mimi ninajua hivyo. Pengine labda ukitaka nije kuzungumzia mambo ya rasta, unaweza ukanialika siku nyingine nikaja.
Ah, bwana.
Yeah. Lakini si lazima uweke dreads kwa sababu rasta ni imani kama vile alivyokuwa Muislamu au Mkristo. Kwa hiyo kutokuvaa kanzu hakumaanishi kwamba wewe sio Muislamu. Kwa mimi kutokuweka rasta haimaanishi kwamba mimi sio rasta. Of course mimi pia nimeishi na marasta nyumba moja, yani ni camp kabisa ya marasta.
Oh yeah.
Kwa hiyo nimesali kirasta na ninajua zile imani jinsi ilivyo na mtu anatakiwaje aishi kwenye rasta.
Oh yeah.
Na hata sasa hivi maisha yangu naishi kwenye maisha hayo ya kirasta.
Ya kirasta. Nyama tunapiga?
Nyama siri.
Eh?
Nyama siri, lakini pia kutokula nyama, yani ukila nyama haimaanishi kwamba wewe sio rasta.
Ah. Sasa mbona kama zinaanza kukinzana sasa hizi naniliu? Wao wanakuambia ukila nyama. Sasa wao wanakuambia kula nyama haimaanishi kwamba wewe sio rasta.
Yes.
Inakuwaje hiyo? Hii terminology imekaje? Ukila nyama wewe sio rasta au ni rasta? Na kwa nini wanasema ukila nyama wewe sio rasta?
Mimi sina namna vizuri ya kufafanulia kulingana na kwa sababu vitu vingi sana nimesahau. Lakini ukijaribu kufuatilia kwa zamani, unajua nyama zamani ilikuwa biashara ya watu fulani huko nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo watu waliamua kuacha kula nyama kwamba hiyo biashara ya nyama ili isiweze kukua.
Kwa sababu Does it. Bwana Mwanamidundo, najua umesikiliza vizuri sana kile ambacho mwanetu na kinena hapa. Sasa kikubwa chap kidogo pale Instagram yetu midundo_online, chap kidogo pale YouTube Midundo Online Media, alafu utapata kile kitu ambacho chote nakizungumza huyu jamaa hapa. Sema hebu tumalizie zile pointi za mwisho, kwa nini mziki unatufanyaje ili tuweze kupromote mziki wetu?
Mimi nafikiri kwanza inabidi tuweze kujiamini. Tujiamini. Kwa sababu hata juzi hapa nilikuwa naangalia chati za wasanii ambao wenye pesa duniani, I mean Afrika. Ni msanii ambaye alikuwa anaongoza ambaye alikuwa anaitwa Youssou N'Dour, anafanya mziki ambao aina ya mziki ambao sisi tunafanya.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo hiyo pia inaonyesha jinsi gani kwamba mziki ambao tunafanya ni unaweza kukuletea kipato kikubwa sana kuliko mziki ambao pengine unasikika au vipi. Kwa hiyo ni kuweza kujiamini na kuweza kuendelea kupushi nyimbo zetu, kuzipeleka redioni, kurekodi kwa wingi, lakini pia kuweza kuwa wabunifu zaidi kwenye mziki.
Okay.
Unajua mziki kila siku unakuwa, mwaka jana tofauti na mwaka huu. Kwa hiyo wewe ukiishi tu kwenye mwaka jana, pengine inawezekana ikasikusaidie sana.
Yes. Oho, tabaki nilikaona mwaka jana. Da. Pakubwa sana hapo. Bwana, ufafanuzi mzuri sana kwa wewe ambao unafanya muziki wa Power Live. So chap kidogo, acha uoga cha kwanza. Nilicho notice sasa hivi hapa. Chap kidogo, acha uoga. Leta nyimbo redioni zilie. Alafu vitu vingine vitaendelea baadaye. Au vibana.
Sawa sawa.
Instagram unatumia jina gani?
Instagram natumia Bandukine, Facebook Jafari Bandukine TZ.
Okay.
Ya, YouTube Jafary Bandukin.
Hebu tupige neno la mwisho ambalo uliwaza bana, ikifika Midundo lazima nitalisema ile special kwa ajili ya wananchi, special kwa ajili ya wasanii wenzangu, special kwa ajili ya mashabiki zangu.
Mimi tu nipende kuwaalika kuweza kusikiliza au kuwa wafuasi wa huu muziki wa live ambao sisi tunaita fusion.
Okay.
Ni kwa sababu ni muziki ambao wenyewe unazungumza hali halisi ya maisha yetu, lakini pia muziki ambao una ukweli ndani yake. Lakini pia kwa upande mwingine ni mtu ambaye yupo yani anapenda mambo ya kujifunza muziki.
Okay.
Ya, anaweza tu akanicheki kupitia pale Instagram, ya akaja DM au pale kwenye Facebook page yangu kuna namba, kuna email.
Ndio.
Kwa anaweza akanicheki kwa sababu hivi karibuni kuna kitu kwa ajili yao wao wanakwenda kujifunza Kwa hiyo nafikiri inaweza ikawa mwezi wa 6 mwishoni au mwezi wa 7 mwanzoni.
Kama bahati hivi, Sawa, chap kidogo wanangu. Muziki wa live Jumamosi itakuwa tarehe 10 na ngapi? Kama si 15 basi 16 au vibana.
15.
Of course 15 eh?
15.
Kama ni 15 basi pale Cocoland wanasema Ununio pale kuna tamasha la kumwenzi hayati Bob Marley au vibana. So tarehe 21 kuna sehemu panaitwa Ingoma Action Music. So kutakuwa na tamasha pia pale la muziki wa live, lakini pia Ngoma Kitaa tamasha lao pia linafuata for this lounge tarehe 21, of course itakuwa ni lounge. So mimi nimekutajia kodi ambazo miziki hiyo inapatikana. So lakini usisahau pia kama tuna of course tuna ndugu zetu wale bwana wa Film Festival pale Zanzibar. So I told you kwamba najua sasa hivi wakati wa kujisajili wa kuhakikisha filamu zako unaweza kuwasilisha pale kawa ni mzuka pale Thief. Lakini pia kuna vitu vingine vingi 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 bara. Kikubwa endelea kusikilizia Midundo Radio. Mimi naitwa Swaiba Tanzania. Kikubwa cha ziada zaidi mimi nasema si nilikuwa ni haki za msanii. Leo tulikuwa na ishi na mshikaji wetu Jafari. So kikubwa kesho pia inawezekana kama sikukuu hivi. So tualikane pia kwenye hizo pilau, alafu mambo mengine atafuata huko huko. Instagram tutumia Swaiba Tanzania. Of course, Instagram tutumia midundo_online, lakini pia YouTube Midundo online media. So Facebook Swaiba Tanzania, Facebook Midundo Radio, Twitter pia Midundo Radio. Ndio kuenjoy kusikilizia Midundo of course Radio, sauti za Afrika ya Mashariki. Bwana, shukrani sana boss.
Pamoja sana bwana.
Piga picha bwana.
Fresh bwana.
Fresh mwanangu.
Da pamoja.